Ya kujua kuna upepo wa kishetani, kuna magonjwa ya kishetani, na kuna ajali za kishetani, na kuna maji ya kishetani, na kuna mvua ya kishetani, kuna mafuriko ya kichawi, na kuna moto wa kichawi. Ukisema la kishetani ndio lile lile la kichawi. Ukisema la kichawi ndio lile lile la kipepo. Ukisema la kipepo ndilo lile lile la kishetani. Tumpigie tena Yesu makofi wapendwa. Sasa tufanyeje? Tuna option kama mbili. Baada ya kujua kuwa pia kama kuna upepo wa kishetani, kuna alumino ya kishetani. Alumino changanyikana na mvua na upepo, yani inakuwa imechanganyikana. Lakini wanasayansi wao watasema tu, unajua kutakuwa kuna upepo mkubwa na mvua kali na radi. Lakini ndio hiyo hiyo mimi nakwambia, sisi watu wa Mungu, Mungu anatupa ufunuo kuyafunua maandiko kwamba pia kuna hayo hayo ndio ya kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanapokuja wapagani wa jehani na sisi tuliookoka wana wa Mungu uliotokea mbinguni, alafu na sisi tujihami? Hapana. Kama kiongozi mzuri wa watu wa Mungu, lazima niwape watu wa Mungu direction kwamba jamani, msikumbwe na kila aina ya upepo mnaousikia au uvumi mnaousikia na nyinyi mkajihami, ndio tunaisha sasa, tutaondoka, nyumba zetu zitaondolewa, zitaezuliwa za wajinga wajinga. 40 na ngapi? Mwanzo 50 mstari wa 22 au 20. Naomba nisomee. Sio sisi tunaanza kugeuza, ila Bwana tunayemwabudu ndio mwanzilishi wa kugeuza. Naomba nisomee, anasema hivi.
Mwanzo 50,
Mwanzo 50 mstari wa 22.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
akakaa Yusufu katika Misri,
hebu 20 pale, anzia 20 hapo juu.
nanyi kweli mlinikusudia mabaya,
Nanyi kweli mlinikusudia mwitupe alumino,
bali Mungu aliyakusudia kuwa mema,
bali Mungu aliyakusudia kuwa yawe nini?
ili itokee kuokoa taifa kubwa
Ili tokee kuokoa taifa nini?
kubwa.
Adui zako wameyakusudia mabaya,
Lakini atukuzwe Mungu amekusudia yaliyo mema kwa jina la Bwana. Watesi wako wameyakusudia mabaya kwenye ulimwengu wa roho, tunayageuza mabaya yale yale yatokee kuwa yawe mema. Tunageuza mawe wanayokupiga nayo, sisi tunajenga daraja ili tuvuke mbele. Wala usiyakasirikie mawe yanayokuja kwako, wewe yapokee, acha wayarushe, lakini kesho na kesho kutwa hayo hayo yatakufanya ujenge daraja ili uvuke uende kwenye hatima. Kuna watu ninawaona wanakwenda kwenye hatima zao, pamoja na kupigwa na mawe mengi, pamoja na kuzushiwa sana, pamoja na kuonewa sana, yale yale mawe ambayo walilenga ya kutobea macho, lakini tunayadaka kwenye ulimwengu wa roho, tunayarundika. Acha wayalete, waambie yaleteni, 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 uyarundike yawe mengi, ili baadaye kwa hayo jenge daraja uvuke ng'ambo kwa jina la Yesu. Sema we.
Kwa neno la Bwana. Biblia inasema mtakula vya kufisha alafu havita nini? Wadhuru kabisa. Kuna vitu ambavyo haujui, lakini kuna watu ambao wamekukusudia mabaya, ila Bwana anasema ninyi sisi, hata mkila vitu vya kufisha havita nini? Havita wazuru nini? Kabisa kabisa. Kwa namna gani una uwezo wa kuigeuza sumu ikawa apple juice? Kwa nini? Haijalishi ukali wa sumu hiyo inatokea wapi, Kuna sumu zingine wanasema najua hii ni sumu ya mamba inakata ghafla. Mwambie mamba ameumbwa na Mungu anayeishi ndani. Sijui ni sumu inatokana na miti, waambie hiyo miti imeumbwa na Mungu anayeishi.
Ndani yangu
Kwa hiyo haitanizuru, uchawi hautanizuru.
kabisa kabisa.
Ninao uwezo wa kugeuza hata hayo machungu yakawa ni amani na yakawa maji na ikawa baraka kwa jina la Bwana.
Amen.
Mimi na wewe sio watu wa kawaida. Kama unajiona ni wa kawaida, mimi sio wa kawaida. Na kuanzia leo ujione sio wa kawaida. Mtu wa Mungu sio wa kawaida, sio wa kuchezewa na sio wa kutaniwa. Unamwambia nina mtaalamu wangu. Mtaalamu ni mchungaji wako pia. Mimi ni mtaalamu kutokea from to heaven. Wengine wanatokea Sumbawanga, sisi tunatokea mbinguni. Hili ni dude limetokea wapi huko? Limetokea mbinguni. Wasikutanie wewe, wasikucheze wewe. Kongamano hili limeandaliwa ili ufunguliwe akili. Funguliwe kwa jina la Yesu. Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo. Kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.